Binadamu Anna Henga amewakumbusha kina mama na mabinti wafanya biashara zao kuwa rasmi ili kujikwamua kiuchumi, huku akiwasisitiza kujiepusha na ukatili wa kijinsia. Wito huo ameutoa wakati wa tukio la kumsherehekea mwanamke lililoandaliwa na kikundi cha Tanzania Safari Queens na kufanyika hapa jijini Dar es Salaam.
Nimewaambia kwamba wao wasijione chini, wasijione kama wajasiriamali wadogo, bali wao ni wafanyabiashara wakubwa. Si kwamba biashara zao waziformalize, wazifanye formal, wazifanye ni biashara ambazo ni rasmi, sio biashara ambazo zisizo rasmi. Lakini pia nimewasisitiza kama mtu wa haki za binadamu, nimewasisitiza pia kujiepusha na ukatili wa kijinsia, kuhakikisha kwamba wanaandika mirathi, wanaandika wosia pale ambapo watakapokuwa wameondoka, basi kitu ambacho wamekitolea jasho muda mrefu kisipotee. Lakini nimewasihi sana kwamba wasonge mbele katika biashara, lakini wakitunza, wakiinvest, wakihakikisha kwamba wanafanya uwekezaji wa hali ya juu na kuhakikisha kwamba wanafanya mambo yote kwa vizuri. Lakini cha muhimu zaidi, swala la biashara ni la haki za binadamu, kwa hiyo waendelee pia kuheshimu haki za wengine, lakini na wenyewe pia wasivumilie haki zao zikivunjwa, hasa haki za kijinsia. Tumeambiwa mara nyingi kwamba mwanamke anaweza. Kwa hiyo chukua hatua kwa vitendo, hakikisha kwamba unafanya kitu, fanya kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kusonga mbele. Lakini hakikisha unatafuta elimu ya biashara, elimu ya fedha. Ukitafuta elimu ya fedha utafanya kwa usahihi zaidi.
Kwa upande wake, mlezi wa kikundi hicho Flora Jackson, yeye amesisitiza juu ya kila mwanamke ahakikishe anapata elimu ya fedha, huku akiwasihi wanawake hao kutoinua mabega pindi wanapofanikiwa kiuchumi.
Tuko hapa NSSF kwenye ukumbi huu kwa ajili ya tunasema tumefikisha miaka 3 nikiwa na kikundi ambacho nakilea kinaitwa Tanzania Safari Queen. Nini tunafanya sana sana? Tunatoa elimu ya fedha, uwekezaji, lakini pia tunajitahidi kuongea na huyu mwanamke aachane na mambo ya kausha damu, lakini pia awe na malengo sahihi. Hii ni 2026, imeanza mapema sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuweka mazingira ya kumfanya mwanamke aweze kujitambua mapema, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata hii elimu ya fedha, uwekezaji. Na sisi tunasema mwekezaji yote anatakiwa aanze chini. Kwanza aanze kabisa kwenye vikoba. Unaanza kwenye vikoba ndio unaenda kwenye share, unaenda kwenye bond. Na unapokuwa kwenye vikoba tunakupa elimu pia, kwa sababu tunajua watu wengi wanaenda kwenye kausha damu, ana vikoba 8, 10. Tunataka tumwambie huyu mtu ni kwamba sio lazima kuwe na vikoba vyote hivi, na ndio maana wanaishia kwenye kausha damu. Awe na kikoba kichache ambacho atapata elimu. Na mimi nikiwa kama msimamizi na mlezi wa Tanzania Safari Queen, ninatoa wito kwa vikundi vyote na kwa kila anayenisikiliza, aje tumpe elimu ya fedha, aje tumpe namna gani ataanza upya. Ninajua wako wanaonisikiliza wana madeni, wana changamoto, yaani mtu ajue ataanzia wapi. Nataka nikwambie pako pa kuanzia. Na mimi kama niseme kama mshauri wako au kama mlezi wa vikundi, niko tayari kufanya kazi na wewe, usiogope. Njoo tuongee, njoo tuzungumze. Inawezekana ukawa mtu mwingine mahali pengine wakati mwingine. Kwa wamama, wadada ambao mnafanikiwa kabla ya wanaume, msinyanyue mabega. Kumbuka hizo baraka zimetoka kwa huyo huyo mume wako. Kwa hiyo inawezekana uliolewa na mume wako afu akawa hana kazi, alikuwa na kazi. Leo hii hana kazi, wewe ndio unafanya kazi. Yule naye anahitaji kutunzwa kama ulivyokuwa unatunzwa wewe. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba uwe ni msikivu, mshirikishe malengo yako, kwa sababu mimi najua baraka za watoto anazo baba, mama atoe baraka. Kwa unapokuwa unachepuka kwa kuona kwamba wewe umefanikiwa, umwache baba jinsi alivyo, unaharibu baraka za watoto wako. Na leo tulikuwa na mwanasaikolojia amesema kuliko kuacha ni bora uachwe. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie wewe mama ambaye unamwacha baba wa watu kwa sababu hana kipato, hilo ni kosa kubwa sana. Hebu njoo tuzungumze, mimi nitakushauri, tutafanya namna ambayo itaturudisha tena katika maisha yetu mazuri.
Naye mwenyekiti wa kikundi hicho Zuena James ameweka bayana lengo la kikundi hicho, huku akiwaalika wanawake wengi kujiunga na kikundi hicho.
Kwa jina naitwa Zuena James, ni mwenyekiti wa Tanzania Safari Queens, na siku ya leo tumekutana, tumekutanisha wanawake kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumsherekea mwanamke mpambanaji. Kwa hiyo tumechagua siku ya leo ya tarehe 15 Februari kama kuonyesha ishara ya upendo kwa wanawake, kuonyesha ishara ya upendo kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wazungumzaji wa mambo ya kiuchumi. Wamezungumzia mambo ya uwekezaji, Wamezungumzia mambo ya afya ya akili. Kwa hiyo tumejifunza vitu vyote hivyo na tunaamini kwamba kwa kila tulichojifunza tutavifanyia kazi, na huu mwaka 2026 unaenda kuwa ni mwaka wa mabadiliko kwetu. Malengo yetu ya Tanzania Safari Queens ni kukutanisha wanawake wengi zaidi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu ukizungumzia safari unazungumzia wigo mkubwa sana wa kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tuna malengo ya kukutanisha wanawake hata wa nje ya nchi ili waweze kuja hapa Tanzania kutalii vivutio vyetu vya Tanzania.
Kwa majina naitwa Daima Mlowezi, ni katibu kutoka Tanzania Safari Queens. Ningependa kukukaribisha wewe mwanamke mpambanaji na mwenye maono makubwa Tanzania Safari Queens. Na wewe mfanyabiashara popote ulipo na mwanamke yeyote, Tanzania Safari Queens tuna safari za kibiashara ambazo za ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.
Mimi naitwa Janelle Store, ni muuzaji wa vipodozi original hapa Tanzania. Nimefurahi sana kuhudhuria event ya leo. Nimekutana na wanawake wenzangu ambapo nilikuwa nikiongelea self love, kujipenda, kujipenda kuanzia ndani na nje. Lakini pia nilikuwa naelezea jinsi ambavyo naweza kuinua wafanyabiashara wenzangu ambao wanaenda kuanza kuuza vipodozi. Wengi wamekuwa wakipitia changamoto nyingi, wengine hawaelewi jinsi ya kuanza, hawana connection. Lakini mimi nimekuwa nikiwasaidia watu ambao hawaelewi chochote kabisa, hata wenye mitaji midogo nimekuwa nikiwasaidia kwa namna tofauti. Nimekuwa nikikaribisha watu ambao wanaanza biashara hii katika ofisi yangu, wawe wanaona jinsi ambavyo ninafanya, ili na wao wanapoenda kuanza safari ya biashara za vipodozi waweze kujua jinsi ya kuanza.